Yaani chakula kinashibisha sana. Ukitoka hapo unashiba. Mnasinzia. Jana mmekula nini?
Hii tuna nani hitaji wazungumze kidogo. Hii tuna hitaji wazungumze kidogo. Makala tunakula vizuri, lakini hata watoto kuhusu chakula.
Ni kizuri mpaka yeye anakula.
Sisi sasa ongee.
Kizuri. Ukiwa na njaa chakula ni kitamu baya.
So njaa tu, chakula ni kizuri.
Mtamu sana. Musa ninayo. Musa. Musa. Naombeni maji ninayo jamani. Namaliza chakula mtoto. Naomba na wewe nionje.
Musa kakimbia na maji.
Musa yote maji ninayo. Makande ni matamu sana.
Amekuletea mtoto tayari.
Ni matamu tena yameiva vizuri. Yamewekwa chumvi vizuri. Ni mazuri. Nataka nijaribu kula nione chakula hichi kimeiva. Maana pia vijana leo
Lakini hamna mtu.
kama kinapikaga hivi maana yake na makande ni chakula cha msingi. Matamu hatari. Matamu kweli.
Mheshimiwa, hii inakukumbusha nini?
Hii inanikumbusha boarding hizi baba. Masala ya shule haya. Na unajua ulaji huu mashuleni zamani primary huku tulikuwa tu. Asante mtoto wangu mzuri. Nimeshanawa. Primary watoto walikuwa wali, lakini mipango ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anakuwa yuko sawa sawa na mwenzie inasaidia sana, kwa sababu kuna watoto wengine hapa yawezekana wametoka majumbani hawajakunywa chai kutokana na hali za maisha. Sasa mtoto anatoka nyumbani hajakunywa chai, anakuja shule anashinda kutwa nzima na anarudi nyumbani hivi. Lakini kuwafanya watoto wao hivi kwanza pia kunawasaidia watoto wenyewe ubondi pamoja na kujiona wote wako sawa sawa. Kwa hiyo watakuja shule pamoja, watakaa darasani pamoja, watakula pamoja na wanakula chakula cha aina moja wote. Kwa hiyo tofauti inakuwa sio kubwa sana, lakini pia inawasaidia watoto kula na akili zao zinakaa vizuri, wanarudi madarasani na walimu wanaweza kuwafundisha kwa utulivu zaidi. Lakini tuna imani ulaji wa watoto hivi mashuleni pia unasaidia sana kwenye kuinua kiwango cha lishe cha watoto. Sababu kuna watoto wengine hapa wazazi wao majumbani huko kuna changamoto mbalimbali. Wazazi hawapiki, wengine wa mama ndio wale walevi hawakai majumbani, wa baba vurugu vurugu, lakini akitoka shule hapa amekula kashiba, asubuhi kanywa uji shule, mchana anakula kama hivi chakula, akirudi nyumbani walau kapata chakula kimetosha. Akikuta nyumbani chakula hata kama sio kingi, lakini kinamsaidia mtoto kuweza kuboresha afya. Chakula ni kizuri sana.
Kwa maana hiyo mkuu, unawaambia nini sasa wale wazazi ambao hawataki kabisa kuchangia?
Mwendelezo wetu ni ule ule tulikushakubaliana. Maelekezo yetu yako vizuri kabisa. Kwa mfano kama hapa unaona watoto wote, kila mtoto akashika sahani anakula. Sidhani kama hawa watoto wote wazazi wao wamechangia chakula. Lakini shule haiwezi kuwanyima watoto chakula. Sasa ni jukumu letu wazazi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapewa vyakula vinavyostahili, kwa wazazi kuchangia chakula shule ili watoto wote waweze kula. Maana hapa kumepikwa tu makande, wote wanakula kwa pamoja. Kwa hiyo wazazi ni muhimu kuchangia, na tuliwaelekeza halmashauri watengeneze sheria, ikibidi sheria ndogo ndogo ambazo zitawabana hawa wazazi ili waweze kutimiza wajibu wao wa kuhakikisha wanachangia chakula shuleni ili watoto waweze kula chakula. Kitu kizuri sana hiki.
Mambo vipi? Mpo vizuri?
Ndio.
Msasa upoje?
Nakula. Ya kutosha sana.
Wewe ndo unarudiaga?
Siwezi nikarudia.
Eh?
Nimeshapiga marufuku.
Amrudi?
Baba inatosha.
Nani anarudia? Nani anaweza kupiga sahani mbili?
Mimi hapa naweza.
Sahani mbili?
Ndio.
Sasa mna mnakula watatu mnashiba kweli? Mnashiba?
Ndio.
Ah, ndo wale wanaorudiaga. Kwa hiyo mnaenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Sasa.
Yeah. Huyu jamaa kapiga mbili. Noma sana ise. Makande matamu lakini eh?
Ndio.
Mnaenjoy.
Ndio.
Mnakulaga saa ngapi kila siku?
Saa 6. Saa 6:30.
Saa 6:30. Alafu mnarudi darasani?
Bana. Tunacheza.
Mnacheza afu mnarudi darasani?
Tunapumzika kwanza, alafu saa 8 kamili tunarudi darasani.
Ehe. Ah, saa 8 kamili mnarudi darasani. Kwa hiyo mkishakula mnacheza cheza pale. Maisha yanaendelea.
Yote.
Umeleta kiasi gani?
Debe mbili ya mahindi.
Mhm. Eh? Umeleta nini? Debe?
Debe mbili ya mahindi.
Ehe.
Alafu nusu kilo ya
Nusu debe ya maharage.
Nusu kilo.
Nusu kilo?
Nusu debe.
Ya nini?
Maharage.
Aha, na nini tena?
5,000 ya mpishi na mchuzi.
Ah.
Ya chumvi.
Kwa hiyo mahindi inaanza mahindi? Mahindi kiasi gani?
Debe mbili.
Alafu?
Nusu debe.
Nusu debe ya nini?
Maharage.
Alafu?
5,000 ya chumvi na mpishi.
Ah, okay, mpishi analipwa. Ah. Nani hajashiba? Eh?
Dumbeta.
Shule ya msingi?
Dumbeta.
Ah. Nani anacheza nafasi ya kwanza? Hmm?
Magdalena.
Wewe ndio wa kwanza?
Huyu hapa. Huyu hapa.
Magi ni wewe unashika nafasi ya kwanza? Hebu tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Magdalena.
Hebu tuambie siri ya mafanikio yako kuwa wa kwanza. Tuambie.
Kujisomea kwa bidii na kuandika vizuri.
Kila siku unajisomea mwenyewe?
Kwa vikundi.
Ah, unasoma kwa vikundi. Mko wangapi?
Tunafika hata 6.
Unapenda somo gani?
Hisabati na sayansi.
Kwa majina yangu naitwa Joshua Leons, nasoma darasa la 6, shule ya msingi Dumbeta. Namshukuru mkuu wa mkoa kwa kututembelea na kula pamoja. Naomba wazazi waendelee kutulipia chakula ili tule shuleni.